Mapigano makali yanaendelea kati ya vikosi vya Urusi na Ukraine leo Jumatano katika mji wa Soledar mashariki mwa Ukraine. Kushamiri kwa mashambulizi katika mji huo kunatajwa kama hatua ya Urusi kutaka kulikamata kabisa eneo zima la Donbas, na iwapo itafanikiwa kuutia mkononi mji huo itakuwa kama alama ya mafanikio baada ya Moscow kuonekana kushindwa na Ukraine katika uwanja wa mapambano katika miezi ya hivi karibuni. Zaidi anaelezea Babu Abdallah.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema leo kuwa jeshi lake la anga limeuzingira mji wa Soledar na kukata njia za mawasiliano kutoka upande wa kaskazini na kusini. Msemaji wa wizara hiyo ya ulinzi Igor Konashenkov amesema.
На Донецком направлении в ходе успешных наступательных действий российскими войсками освобожден населенный пункт Подгородное Донецкой Народной Республики.
Katika mwendelezo wa mashambulizi kuelekea eneo la Donetsk, vikosi vya Urusi vimeyakomboa makazi ya Pidhorodne katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk.
Подразделения воздушно-десантных войск блокировали Соледар северной и южной частей города.
Jeshi letu la anga limekata njia za mawasiliano za upande wa kaskazini na kusini mwa mji huo.
ВКС России наносят удары по опорным пунктам противника.
Jeshi limefanya mashambulizi dhidi ya ngome za adui.
Штурмовые отряды ведут бой в городе.
Katika taarifa yake ya kila siku kuhusu vita hivyo, Wizara ya Ulinzi imesema wanajeshi wa Urusi wanaendelea na mapambano kuchukua udhibiti kamili wa Soledar, mji mdogo katika eneo la mashariki la Donetsk ambao umekuwa kiini cha mashambulizi katika miezi kadhaa sasa. Hata hivyo, Ukraine imekanusha kuwa mji huo uliokuwa na idadi ya watu wapatao 10,000 kabla ya vita hivyo umeingia mikononi mwa jeshi la Urusi. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar aliandika katika mtandao wake wa Telegram kuwa mapigano makali yanaendelea Soledar. Bi Maliar ameendelea kueleza kuwa adui amevibadilisha vitengo vyake tena baada ya kupata hasara na kwamba ameongeza wapiganaji wake wa Wagner ili kujaribu kuchukua udhibiti wa mji huo japo wamepatana na kizingiti. Kundi la mamluki la Wagner ambalo limeongoza mashambulizi hayo jana lilidai kuchukua udhibiti wa mji huo wa madini ya chumvi japo wanajeshi wa Ukraine walikuwa bado hawajakata tamaa kuuachilia mji huo. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha jinsi hali ilivyo katika mji huo wa Soledar, lakini mpiga picha wake aliyefika katika viunga vya mji huo siku chache zilizopita amesema wakazi wengi wameukimbia mji huo. Mpiga picha huyo ameeleza kuwa aliona moshi na kusikia milio ya risasi. Kukamata mji wa Soledar kutatafsiriwa kama alama ya mafanikio baada ya Moscow kuonekana kushindwa katika uwanja wa mapambano katika miezi ya hivi karibuni. Wakati hayo yanaripotiwa, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa heshima zake za mwisho kwa wanajeshi waliozikwa wakati wa ziara yake katika mji wa magharibi wa Lviv leo Jumatano. Zelensky, maafisa wa mji huo na mkuu wa wafanyikazi Andriy Yermak walishiriki hafla ya kuwakumbuka wanajeshi waliouawa vitani tangu kuanza kwa vita hivyo Februari mwaka uliopita.